Salim ana try again, anarejea kwenye nafasi ya mjumbe, anatoka kwenye nafasi ya mwenyekiti wa board, ambayo nafikiri kwenda mbele inaweza ikawa na manufaa zaidi kwa Simba, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naona kama ilikuwa inampa wakati mgumu sana Salim Abdallah Try Again.
Amekubali.
Yani ni situation ambayo imemweka sehemu ya kuchagua kati ya Simba ama Mohamed Dewji, kwa sababu lazima tujue kwamba Salim Abdallah Try Again ni na Mo ni tuseme ni marafiki, si ndio?
Maswahiba hawa.
Yes, ni marafiki, na ndio maana hata wakati anamchagua mwenyekiti wa bodi, kwa sababu mwenyekiti wa bodi kwa upande wa mwekezaji, maana yake kwenye bodi pamoja na kusimamia vitu vingine, lakini zaidi anasimamia maslahi ya Simba kwenye bodi. I mean, maslahi ya mwekezaji, si ndio?
Nakubaliana nawe.
Interest za Mo ndani ya bodi zilikuwa zinaenda kusimamiwa na Salim Abdallah Try Again.
Try again.
So basically maana yake ni kwamba unamchagua mtu ambaye unamwamini sana kwamba bwana huyu ana uwezo wa kwenda kusimamia maslahi yangu ndani ya bodi, si ndio? Lakini kwa upande mwingine hatuna mashaka kuhusiana na mapenzi ya Salim Abdallah Try Again kwa Simba. Umeelewa?
Mm.
Nakuelewa.
Sasa una mapenzi yako na Simba Sports, lakini pia una mapenzi yako na mshikaji wako
Yeah. Yaani mmeshibana.
ambaye ni mwekezaji. Sasa nafikiri inapokuja swala sasa ya kutetea, kwa sababu lazima tujue Mo pamoja na kwamba anaipenda sana Simba, lakini huyu ni mwekezaji,
Simba.
Yuko kibiashara.
yuko kibiashara, si ndio? Kwa hiyo ziko nyakati ambazo unapaswa kutetea maslahi yake na maslahi ya Simba ambayo pia unaipenda sana. Sasa kama utaambiwa uchague maslahi ya Simba au maslahi ya mshikaji, kwa nafikiri kwa maoni yangu mimi hiyo ni situation ambayo pia ilikuwa inamweka Try Again kwenye wakati mgumu, lakini as it is now kwamba ni mjumbe wa kawaida kwenye bodi, nafikiri ni hali nzuri kwa yes, hali nzuri kwa Simba kuelekea mbele.
Try again pagumu. Amani tu.